Naitwa Dr. Julius Ningu, mkuu wa wilaya ya Namtumbo ambayo iko katika mkoa wa Ruvuma. Wilaya Namtumbo ni wilaya ambayo asilimia kubwa ya wakazi wake wanategemea sekta ya kilimo. Asilimia 97 ya wakazi wake ni wakulima na asilimia 3 ni wafanyabiashara, waajiriwa na wengine ambao wanajishughulisha na shughuli za kiuchumi. Sasa kutokana na kilimo, pato la wastani la mkulima au mkazi wa Namtumbo ni shilingi 3299 kwa siku. Hicho ni kipato ambacho naamini kiko juu hata ya kipato cha wastani cha maeneo mengine, hata kile cha Benki ya Dunia kwa nchi za dunia ya tatu. Na kwa maana hiyo lengo langu mimi na mkakati wangu mkubwa kwanza ni kuimarisha hiki kilichopo ambacho ni sekta ya kilimo, na nimefanya kikao na wataalamu wenzangu ambao ni wataalamu wa kilimo juu ya namna tunavyoweza kuimarisha hii sekta ya kilimo wakati tunaendelea na maeneo mengine. Moja, kuna taarifa ambayo inaendelea sasa hivi kufanyiwa kazi ya kusajili wakulima, lakini sisi tunaenda mbali zaidi, tunaenda kuboresha usajili wa hawa wakulima kwa kuhusisha takwimu na taarifa zinazoonyesha kwanza namba, kila mkulima tutampa namba yake, lakini vile vile tutaainisha mazao ambayo huyu mkulima anazalisha na kuonyesha ukubwa wa eneo linalotumika kuzalisha mazao hayo, na vile vile tutaenda kuboresha kuwa na kalenda ya mazao au kalenda ya zao, hata kama mazao yanalimwa kwa wakati mmoja, lakini tutakuwa na kalenda ya zao ambayo itatuwezesha kujua kwamba hili zao linapandwa lini na mahitaji yake kwa upande wa pembejeo, ambayo itatusaidia kuainisha aina ya pembejeo na aina ya zao hizo pembejeo zitakapotumika. Kwa upande wa fursa za uwekezaji, kuna viwanda vidogo vidogo na vikubwa, maeneo yapo ya kutosha ambayo tunaalika wawekezaji wa aina yoyote ambao wako tayari kuja kuwekeza kwenye uzalishaji wa bidhaa za viwandani, lakini vile vile viwanda vya kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo. Kama mazao hayo niliyoyabainisha, sisi itatusaidia kuongeza kipato kwa ajili ya wananchi wetu, lakini vile vile kuongeza ajira.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora. Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.